Whatever we say or do, we must come together for a purpose. Tumeelewana? Yote yafanyike, yasemeke, yatendeke. Lazima tuwe na lile la msingi ambalo tutuunganisha sisi kama watu wa Mombasa, kama watu wa jimbo la Pwani. When they hear of coastal unity, wasione tu ni Wamijikenda, Waswahili, Waarabu, Wachangamwe. Coastal unity involves all of us that reside here in the coastal region. Kuna wazembe wengine juzi nawasikia kwenye jukwaa hapa, wankwenda kwa Alimbogo pale Kisauni, vurugu kidogo, wasema mimi Hassan Joho nikitaka kuongea, mimi I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wheelbarrow. Nilipeleka wheelbarrow mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani. Sisi agenda ni hii hapa, what we are developing on behalf of our people, because primarily our responsibility is to represent the people. So hisia kali kali za kizembe za wale watu ambaye wana indoctrinate watu, and we have to be careful. Mtu ambaye anakukumbusha wewe ni maskini, mtu ambaye anakukumbusha kwamba maisha yako can only be retrogressive, uende hivi, wanajuma tu. This problem. Yani at this time 2021, you are telling me my solution is a wheelbarrow. 2021. And then wanatufanya sisi wazembe, wanakuja wanaweka wheelbarrow ndio jukwaa, wanasimama juu ya wheelbarrow, wanaongea, wakitoka wanaingia katika V8 kubwa inawapeleka katika landing site, helicopter, Eurocopter inawaongojea, wanaingia helicopter tano, wanaenda, wakifika mtaani wanaweka wheelbarrow, wanapandisha watu na watu wanaingia hisia kali, and people follow blindly. My friend.
Tuliambiwa vita vya kunguru au vita vya banzi ni furaha kwa kunguru. So makunguru wako ready, they are monitoring. The more we fight, the more we lack unity. They will continue invading this area. Now by the time we wake up, there will be nothing left for us. And I'm ready to sacrifice everything to achieve the unity of the coastal people. And we can be able to do it. Ladies and gentlemen, we can. Yes, we can. Hakuna kitu kinatuzuia jamani. Tukiwa na kiongozi na mafoot soldiers tuko, nani atatusimamisha?
Yale matatizo ambayo tuko nayo sisi leo, twafaa kuzungumzia matatizo ya mikokoteni na wheelbarrow. I think we have monumental challenges in our areas ambao
Tukiwa na kiongozi na mafoot soldiers tuko, nani atatusimamisha?
Yale matatizo ambayo tuko nayo sisi leo, twafaa kuzungumzia matatizo ya mikokoteni na wheelbarrow. I think we have monumental challenges in our areas ambao hata tukayazungumza mwaka mzima hatuyamalizi. I think kidogo tungependa tuweze kurudi katika hiyo line. Tuna mambo ambayo sisi wenyewe ni makubwa kwetu na ni mazito na yaathiri society zetu in a big way. Alafu jamaa wana take advantage ya hiyo weakness kutupokonya yale ambayo twafaa kuwa.